Hizi ndugu zangu katika chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo, ni mimi mama wa tiba za asili, ni mama wa kushirikiana na viumbe mbalimbali. Siku ya leo nataka nimzungumzie aina ya jini. Aina ya jini, jini huyo anaitwa jini Maimuna. Jini Maimuna. Jini huyu Maimuna unaweza kushirikiana naye au anaweza kakupa mali au tunaita utajiri wa jini Maimuna. Utajiri wa jini Maimuna au jini Maimuna ni jini wa namna gani? Watu wengi wamekuwa wakiamini kwamba majini au kiumbe yoyote anayeitwa jini basi moja kwa moja ni kiumbe mbaya. Wengine wanamuita ni shetani, mwingine wanamuita ni jini pepo. Kadiri watu walivyoaminishwa, maana tunaita kuaminishwa. Maana toka kama ukiwa mdogo ukiaminishwa kwamba binadamu huyu ni mbaya na anaua watu, basi na wewe utaamini ni mbaya pasipo kujua kiundani zaidi. Lakini siku ya leo niko hapa kukuonyesha au kukufungua kiakili na kukupa elimu namna gani unaweza kushirikiana na jini Maimuna na ukaweza kupata mafanikio, au jini Maimuna ni jini wa namna gani? Jini Maimuna, jini huyu Maimuna, kwanza naomba niwape elimu au niweze kuwafungua kwamba aina ya jini huyu Maimuna, kwanza mtambue jini Maimuna ni jini mzuri na si jini mbaya. Lakini jini huyu Maimuna utambue ni jini wa kike. Jini huyu Maimuna ni jini wa kike, na pia unaweza kupata utajiri au ukabadilisha maisha yako kupitia jini huyu. Asili ya jini huyu kwanza, anapendelea sana kuwa katika muunganiko wa kindoa. Unapohitaji kumiliki mali za jini Maimuna, anapenda muwe katika muunganiko wa kindoa. Na mara nyingi jini Maimuna huyu hupenda watu wanaofanya ibada, kwa sababu kama wewe ni mlevi ambaye unakunywa sana pombe, basi utambue huwezi kuwa na jini Maimuna. Lakini pia jini Maimuna hataki uchafu, jini Maimuna hataki zinaha. Wewe kama ni mtu ambaye unapenda sana kumiliki wanawake, kukutana na wanawake tofauti tofauti, au ni mtu ambaye huwezi kuwa na jini Maimuna. Lakini pia kama wewe ni mtu ambaye unapenda magomvi, unapenda sana magomvi, ni mtu ambaye wa kupigana, wa kutumia silaha ya visu, maana unapopigana, unapokata damu, basi damu humwagika, basi ni mtu ambaye huwezi kuwa na jini Maimuna, kwa sababu aina ya jini Maimuna ni watu ambao wanawahitaji kisha kukupa mali au kushirikiana naye. Anapenda watu wanaofanya ibada, lakini pia anapenda watu watulivu na wasikivu. Lakini faida za jini Maimuna, unaweza ukawa naye akakupa utajiri, lakini pia ukaoa mwanamke wa kibinadamu, kwa sababu jini Maimuna yeye anachokihitaji kutoka kwako ni upendo, ni kumsikiliza, kumjali na kufata utaratibu. Unapozungumzia kumjali, mara nyingi jini huyu Maimuna anapendelea kuchomewa ubani, lakini pia anapendelea kuna aina ya maua, mauaridi. Jini huyu hupendelea kuwa na mauaridi, lakini pia anapendelea kuwa na manukato. Yaani katika nyumba yako au katika chumba chako anataka muda mwingi siku ya Ijumaa na siku ya Jumanne, basi angalau utafute mauaridi uweke katika chumba chako. Lakini pia anapenda uchome udi au ubani, manukato, ndio kitu anapenda. Lakini kitu kingine, hata ukitaka kuoa mwanamke wa kibinadamu, jini huyu Maimuna analizia, kwa sababu yeye anatambua mamlaka yake ni jini, na jini huyu asili yake hawezi kuzaa na wewe, hawezi kutengeneza familia na wewe, lakini yeye anataka kuwa umjali, umsikilize, na yeye anapata nguvu ya kukupa utajiri maradufu. Kwa hiyo kama unahitaji kumiliki mali kupitia jini huyu Maimuna, utambue utaoa mwanamke wa kibinadamu, lakini pia ni jini ambaye anataka watu wasikivu, watulivu, wasiopenda fujo, wasiopenda magomvi, watu wasiopenda makelele, lakini pia watu wanaofanya ibada.
Kama wewe ni mtu ambaye unapenda kufanya ibada, ni mtu mtaratibu, ni mtu mwenye mambo yako unaoyafanya kwa utulivu, basi tambua jini huyu Maimuna atakufaa sana. Lakini pia jini huyu Maimuna tunasema ni jini mzuri kwa sababu ulipo na wewe upo, hawezi kuruhusu mtu yoyote akunenee mabaya, hawezi kuruhusu mtu yoyote akudhuru, na pia hawezi kuruhusu kitu chochote kikupate kibaya. Na ndio maana jini huyu Maimuna pia anageuka kuwa kinga kwako, anageuka kuwa ulinzi kwako, si kwako wewe tu peke yako, atalinda wewe, mkeo, familia yako. Lakini bora tu ajue kwamba wewe uko katika ndoa na mtu fulani, umeingia katika ndoa, unamshirikisha na yeye anakuwa hana kipingamizi. Lakini jini huyu Maimuna ana taratibu zake ili kuweza kuishi naye na moja kwa moja kuweza kufata huo utaratibu. Na utajiri wa jini Maimuna, naomba nikwambie, ni utajiri usiokuwa na masharti, lakini pia ni utajiri usioisha, kwa sababu yeye ni miongoni katika familia yako. Kwa hiyo anakuwa mke, unakuwa naye katika mahusiano, lakini sharti lake ni moja tu, kwamba yeye hatazaa na wewe. Na ndio maana hata unapooa mwanamke wa kibinadamu, yeye anakuwa ridhaa, lakini anachokihitaji ni ile thamani yake, uwepo wake, kuheshimu mali yake, kuheshimu utawala wake, na kukaa katika upole na utaratibu na kumpa hiyo stahiki yake ambayo yeye anataka. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili, na wakaribisha katika chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo, mama wa kushirikiana na viumbe mbalimbali. Kama unahitaji kumiliki majini wazuri, basi moja kwa moja usiache kuwasiliana na mimi na usiache kusubscribe, kulike katika chaneli yetu. Karibuni, asanteni sana.